Joe Biden.
Hi, folks. How are you?
And please welcome the 45th President of the United States, Donald Trump.
Wewe ni rais wa hovyo ambaye hauheshimiki na mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Korea Kaskazini na China kutokana na upumbavu wako na umesababisha dunia iwe karibu sana na vita ya nyuklia.
Child care, elder care, making sure that we continue to strengthen our healthcare system, making sure that we're able to make every single solitary person eligible for what I've been able to do the COVID, excuse me, with dealing with everything we had to do with.
Hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya Donald Trump akiwa anamshambulia Joe Biden kwamba ameipeleka dunia karibu na vita ya nyuklia kwa sababu yeye haogopeki kama rais wa Marekani.
Look, if we finally beat Medicare, I went to the World War II cemetery, World War I cemetery 2 years ago.
Kwa ni rais ambaye haogopeki kuliko marais wote waliopita Marekani.
I was standing with his four-star general, and he told me, he said, I don't want to go in there because they're a bunch of losers and suckers.
Ni rais ambaye watu hawamuogopi na hawamuheshimu.
My son is not a loser, he's not a sucker.
Hivyo imepelekea nchi zingine kumdharau na kupelekea dunia kuingia katika kuwa karibu sana na vita ya nyuklia kutokana na migogoro mbalimbali ambayo inaendelea duniani ikiwemo Israeli na Irani na Palestina na Lebanon huko upande wa Hezbollah, lakini kubwa zaidi ni Ukraine na Russia na ambayo imepelekea kuwe na uhusiano mkubwa zaidi kati ya Urusi na Korea Kaskazini, ambapo juzi tuliona walisaini mkataba kwamba ikivamiwa Korea Kaskazini basi Urusi nako imevamiwa, ikivamiwa Urusi umeivamia Korea Kaskazini.
You're the suckers. You're the loser. Well, I took two tests, cognitive tests. I aced it, both of them, as you know. We made it public. Took none. I'd like to see him take one, just one, just one. Two club championships, not even senior, two regular club championships. To do that, you have to be quite smart, and you have to be able to hit the ball a long way. Look, I'd be happy to have a driving contest again. I got my handicap as vice president down to a 6. Right? And by the way, I told you I'm happy to play golf with you in the bag. The crime is the New York State charge me. You think about his son president. How many billions of dollars he owned the economy for molesting the public, for doing the home range offense, of having sex with a porn star on the night while your wife was pregnant.
Kwa ukipiga nyuklia Urusi, rais wa Korea Kaskazini yule Kim Jong Un aka Kiduku naye anapiga kombora kwako la nyuklia.
What are you talking about? You give me money for that?
Hiyo imeitishia sana Marekani na nchi za NATO.
We are very, very close to World War III, and he's driving us there.
Ndio maana Donald Trump anamwambia Biden kwamba upumbavu wake ndio
And Kim Jong-un and President Xi of China, Kim Jong-un of North Korea, all of these Putin, they don't respect him. They don't fear him.
umesababisha dunia kuwa karibu sana na vita ya nyuklia.
They have nothing going with this gentleman, and he's going to drive us into World War III.
Usisahau kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zote kutoka hapa hapa HODM TV.
Want a World War III? Take Pearl Harbor and say, do what you want.
Asante.
The whole country is exploding because of you, because they don't respect you, and they have to respect their president, and they don't respect you throughout the world.